Bwana Malo, mambo vipi?
Mimi si Tumaro.
Hili tatizo ni kubwa. Ibilisi amemkusudia sana yule mwanao. Tunataka tutoe haya matatizo katika familia yako. Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ah! Mtulie. Huyu ibilisi hataki mchezo. Kuna anachotaka kukifanya.
Naitwa Ibilisi.
Ibilisi? Mbona umeamua kujichagulia maisha ambayo ni mabovu sana? Unajiita majina ambayo hayafai hata kwa Mwenyezi Mungu. Ona muda wote mtoto anatakiwa awe shule, uko naye hapa. Hii ni taifa la kesho. Inatakiwa ajitafutie haki yake ya maisha. Eh? Hivi unafurahi jamii nzima ambapo inavyokuona inakukimbia? Kikweli natakiwa ubadilike.
Hey! Ibilisi anataka kushindana na mimi. Huyo ibilisi amemkusudia vibaya sana mwanao, na inabidi tufanye kazi ya ziada. Lakini kabla ya yote, ngoja tumnusuru.
Haya ni maisha yangu mimi, yananipendeza mimi. Haruhusiwi mtu yoyote kuongelea maisha yangu mimi. Alafu nikwambie kitu kimoja, usijaribu kuwasha moto ambao huwezi kuuzima. Mimi ni simba. Asili ya simba ni kuogopwa. Lazima mniogope.
Wewe unafurahia? Toka!
Jeje. Jeje. Huo ni mtihani kidogo sana nimekupa. Sasa nimekuja, nataka kujua upo tayari kuifanya kazi yangu au unataka kuendelea kupata matatizo na kuteseka kama ninavyoteseka mimi?
Ibilisi, msimamo wangu uko pale pale, siwezi kufanya.
Naona kuna wapuuzi wamejichanganya kama wewe, wanajaribu kutaka kukusaidia wewe. Kuja tuone.
Ngoja nitafute njia nyingine. Sijawahi kufeli. Namna hii hawezi kunisumbua.
We Kondo, vipi?
Poa.
Vipi huko utokako kwema kweli?
Si kwema, maana nimetoka kwa rafiki yangu Ibilisi kwa nia njema tu ya kumsihi, maana njia aliyojaribu kuchagua sio njia sahihi kabisa, inampelekea mpaka kumwathiri mtoto. Na mtaani jamii nzima inamuona ni mtu wa tofauti. Inanipa wakati mgumu sana. Ni kitu gani kinachomkumba mpaka kumpelekea katika hadhi ile? Maana nayemtambua sio mara wa sasa, maana alikuwa ni kijana ambaye mwenye upendo, mwenye ukarimu na kila mmoja, ila sasa kabadilika.
Mwanangu, hebu nenda nyumbani kamwangalia hali ya kaka ni mbaya, tumemwacha pale na tena mpaka sasa hatujui kama amekufa ama mzima. Maana pale tuliondoka tu hali yake hairidhishi, sio nzuri. Hebu kwanza kamwangalie. Umenisikia?
Lakini mama, yaani mambo yote yale yaliyotokea kule nyumbani, sasa hivi unanituma tena mimi nitoke hapa nirudi tena kule? Ah, mamangu hapana. Mimi naogopa, mimi siendi.
Fikiria nitumie njia gani ambayo itamfanya arudi katika hali yake.
Kwanza pole. Lakini hebu jaribu kusoma alama za nyakati wakati mwingine. Hivi Ibilisi huyu wa sasa ndio yule rafiki yako Maro mlijuana toka zamani? Ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, nikushauri kitu. Nyinyi sasa hivi mmeshakuwa ndege wawili tofauti, hamwezi kuruka pamoja. Ungejaribu kumwacha na maisha yake. Ameichagua ile njia anayoishi sasa kwa sababu ameona ndio njia sahihi. Utamzuia vipi? Mwache abaki kwenye njia yake aliyochagua. Alafu usisahau ya kwamba ukitembea na mwizi na wewe utaonekana mwizi.
Sawa. Asante. Kwaheri.
Nenda wewe.
Mwanangu, nenda. Mimi bado namsikilizia mganga hapa. Kinachoendelea kingine kama ni kitu gani? Shamba limeshindikana, sikuna kingine. We nenda kwanza kamwangalie kama anaendeleaje. Mimi nitarudi.
Lakini mama, wewe ndo mkubwa, unaweza kukabiliana na vitu vingi kwa sababu umeona mengi pia. Lakini mimi mtoto, mimi nitawezaje? Mama, mimi siendi, naogopa kule.
Nimesema nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Mwanangu, nenda nyumbani.
Naenda.
Inuka, nenda nyumbani.
Mwenye naogopa hivyo hivyo, na tu mimi.
Nenda nyumbani. Nenda nyumbani, nenda. Nenda huko nyumbani.
Karibuni.
Baba, muhogo mmoja hautoshi?
Kaka. Kaka Jeje. Kaka.
Kaka hela yangu.
Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Huyo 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 huyo. Kiumbe hiki cha ajabu hakijawahi tokea, ukikikuta mtaani lazima utakikimbia. Kiumbe hiki noma hakitabiriki, kwanza kivae nguo yezake kuvaa kaniki. Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Ana nguvu sana, ana uwezo jama, ugomvi kidogo lazima watu watauana. Ibilisi maluhuni, Mola kashamlani, isiyo rafiki mwema atakuweka mashakani. Kwanza ukimuona fulu kichefuchefu, hapendi kuvaa viatu yezake kutembea peku.